Enkulukuoni lemenang'i, menang' elelero, nemenang' enkitoo, taata loomenya nkera munye nataa.
Kusanyiko hili la leo ambalo lililoko mahali hapa, ikiwa ni pamoja na wewe na timu yako, tunakukaribisha pamoja na mambo mengine ya kutambulishwa kwa viongozi ngazi ya wilaya na kutambuliwa na uongozi mpya. Kwa heshima na taazima tunakuomba utambue uongozi huo uliotajwa hapo juu kwa viongozi wa ngazi ya wilaya. Mheshimiwa Mbunge, kama nilivyodokeza hapo juu, mojawapo wa kazi ya majukumu ya viongozi wa mila ni pamoja na ulinzi wa amani ndani ya jamii. Vile vile kutoa hamasa kwa jamii katika shughuli za maendeleo kwa kushiriki zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura na uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi wa 10 nchi nzima na kuhakikisha CCM inashinda kwa kishindo. Mheshimiwa Mbunge, pamoja na majukumu na mafanikio ya uongozi wetu katika wilaya na kanda zake, kuna baadhi ya changamoto zinazokabili jamii kama ifuatavyo. Moja, ukosefu wa ofisi ya Malaigwanan wilaya. Pili, vitendea kazi, mfano usafiri na mahali pa kuhifadhia nyaraka. Tatu, migogoro ya ardhi iliyokithiri ndani ya maeneo yetu ya wilaya. Nne, hali ya ukame na ukosefu wa maji safi. Mheshimiwa Mbunge, sisi Malaigwana tunaunga mkono kauli mbiu ya serikali juu ya kilimo cha mbaazi na choroko ambayo ni ustawishaji wa mazao ya biashara ili kuinua kipato chetu cha mtu mmoja mmoja. Shukrani. Mheshimiwa Mbunge, tunapenda kuhitimisha risala yetu kwa kushukuru sana tena sana kwa kuacha kazi zako na kukubali kuungana nasi katika kikao cha Malaigwanan ya wilaya. Tunakutakia mafanikio na baraka tele katika jambo utakalolifanya kwa mikono yako mara urudipo katika majukumu yako. Tunaamini kwamba kazi yako sio ya bure kwa Mungu. Mungu wa amani akae na wewe na tunakutakia safari njema. Risala hii imeandaliwa na Malaigwanan wilaya ya Monduli.
Hii tumezeeka, tuna miaka 70. Sasa hatuna kitu ya kufanya biashara tupate chakula, ni ng'ombe tu. Tunakuomba kama kijana wangu, unajua kwamba wewe ni mtoto wangu, baba yako ni rafiki yangu mpaka tuachane. Nakuomba kijana wangu, kufa na kupona kwa ajili ya ng'ombe yetu ya porini. Kufa na kupona, kufa na kupona kwa ajili ya mifugo yetu. Wewe ni mtoto wetu, tumekuzaa vizuri, tunajua baba yako ametotea na umesaliwa vizuri. Wewe sio mtu wa pembeni, tunakuomba tusaidie kama baba yako. Asanteni.
Cha leo ni kuipongeza serikali. Kwa wale wanaofuatilia vyombo vya habari, toka siku hiyo serikali imekubaliana na viongozi wa wilaya Monduli na wale Malaigwana waliofika kule, na imetangazwa katika vyombo mbalimbali vya nchi hii kwamba serikali imekubaliana na hoja ya wananchi wa wilaya Monduli kwamba lile eneo libaki kwa ajili ya mifugo na mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo leo tunaipongeza serikali, tunamtuma mbunge kwamba tunaipongeza serikali kupitia kwa kutoa hilo tamko kupitia waziri anayehusika. Maana hiyo lichobaki sasa sisi kwa ile muktasari ya Malaigwana nitakayoandaliwa hapa ni kwa ajili ya kuipongeza serikali kupitia waziri, ili mheshimiwa mbunge atuwakilishie pale kwamba tunashukuru. Serikali inapofanya vizuri basi tuishukuru kwa sababu inaongozwa na wazalendo wa nchi hii. Lakini pia tunapongeza uteuzi uliofanywa kumteua mama endelee tena na Dr. Nchimbi kama makamu wake. Ni watu ambao tunawaamini wa Chama cha Mapinduzi, chama kilichoaminiwa kwa kuasisi muungano wa nchi yetu, lakini pia na nchi ya nchi yetu. Areyaraya naleng.
Kwa hiyo lazima tuipongeze, lazima tuiunge mkono uteuzi huo wa Mama Samia kuendelea mitano tena na Dr. Nchimbi kuwa makamu wa rais, kwa sababu najua ni wenzetu waliotokana na Monduli. Wana baraka za Monduli wale na wanapenda sana wananchi. Kinchukuru.
Kwa hiyo nilijua nakuja kushiriki kikao kinaendelea, hata kama kuna nyama au kuna mchele tunashiriki pamoja, tunaenda. Kwa hiyo sikujua kuna mambo ya hoja yote ya kujibu. Lakini naombeni kabla sijasahau, kwa sababu katibu wetu wa chama wilaya yuko hapa, naomba mniunge mkono kwamba Malaigwanani wa Monduli, Malaigwanani wa wilaya ya Monduli tuwe wa kwanza Tanzania kuunga mkono azimio la mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kumpitisha Rais Samia Suluhu Hassan. Kwamba mkiruhusu mwenyekiti na katibu, wakati tunamalizia hapa, tutoe azimio Malaigwanani wa wilaya ya Monduli, sisi tuwe wa kwanza Malaigwana wa Kimasai wa wilaya ya Monduli kutoa tamko la kuunga mkono azimio la mkutano mkuu wa CCM kumpitisha Mama Samia Suluhu Hassan kama mgombea wa urais bara, kumpitisha mgombea urais Dr. Hussein Mwinyi Zanzibar, na kumpitisha mgombea mwenza kaka yetu Emmanuel Nchimbi. Naombeni sana tufanye hivyo. Nimesema hivi, tunampongeza, tuna kila sababu kama wana CCM. Lakini na sisi kama wana Monduli tunazo sababu zetu nyingi sana. Tunazo sababu zetu nyingi sana. Na lisiwe jukwaa kubwa sana kuongea mengi. Lakini siku ile nilisema na narudia kwa watu ambao hawakuwepo. Monduli ni mama mzazi wa wilaya zote za jamii ya Maa. Ndio imezaa wilaya zote. Wilaya kwetu ya Monduli kama jamii zingine, kama wilaya zingine za jamii ya kifugaji ya Maa, wote sisi kazi yetu kubwa sisi ni ufugaji. Kazi yetu kubwa sisi ni ufugaji. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine ya msingi ya huduma za jamii nyingi za muhimu, kuhubiri na kuelewe mwanzo mwisho ni maji na malisho. Lakini kwa bahati nzuri tunasema baraka za wazee na busara zao, waliamua kutoa eneo letu kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi kwa taasisi za vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Maamuzi yale ya busara yaliyofanywa na kina Mzee Sokoine miaka ile, tunasema ni ya busara kwa sababu ni ya baraka kubwa. Kuwepo kwa taasisi hizi za kimataifa, kwa taasisi za kimataifa duniani zinasaidia kujengea Monduli mahusiano na heshima kimataifa. Lakini pia kwa sababu tunatambua kazi kubwa ambayo ya jeshi letu la wananchi inafanya ya kulinda mipaka ya nchi yetu, ni kazi kubwa sana na ya heshima. Mafunzo yote yanaanzia kwenye ardhi ya wilaya ya Monduli. Ni heshima kubwa sana. Leo tunakaa kwa amani, tuko Monduli huku, lakini mnajua kwenye mipaka yetu yote vurugu zinazoendelea. Jana mmesikia ya Goma pale Kongo DRC, na wameingia, na juzi ilitumiwa video ambayo Watanzania walikuwa wameshikwa kwenye godown moja, risasi zinapigwa nje, wale wanapiga simu wanasema tunaomba tuokolewe, tunaomba tuokolewe. Walikuwa 43 kule DRC. Tunashukuru Mungu, vikosi vya UN vilifanyikiwa kwenda kufika kwenye eneo la tukio, na naamini kwa sababu ya diplomasia nzuri ya Tanzania, diplomasia nzuri ya rais wetu, walifika kwenye eneo la tukio kwenda kuwaokoa wale madereva 43. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kule Msumbiji kuna vurugu na sehemu nyingine nyingi. Kwa kazi kubwa ambayo jeshi nalifanya kwa nchi yetu, kwa taifa letu, mafunzo yote yanaanzia Monduli. Kwa hiyo ni baraka kubwa sana. Lakini baraka hiyo inakuja kwa gharama. Kwa gharama kwamba maeneo yetu yanazidi kuwa finyu kwa ajili ya malisho. Kwa hiyo tofauti ya kwetu sisi Na wenzetu wa Simanjiro, Longido na wengine hawana taasisi za mafunzo kama haya. Kwa hali yetu sisi bado ni finyu sana kwa ajili ya malisho. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo nimewasikiliza wazee. Nimewasikiliza wazee, tushukuru. Nimesema tunampongeza Mama Samia Suluhu Hassan. Hili jambo niliwakilisha kwa waziri kama ambavyo nawaelezea hapa. Nilimuona waziri nikiwa Dodoma na nikamwona katibu mkuu wa chama kaka yetu Emmanuel Nchimbi nikiwa pale. Kaka yetu kwa kofia ya ukatibu mkuu wa chama, lakini sasa na ugombea mwenza, akatoa maelekezo kwa Mheshimiwa Waziri, lakini Mheshimiwa Waziri akawasiliana na Mheshimiwa Rais kuhusu jambo letu. Jamani, hatumumunyi maneno. Tumesema na tunarudia, hatutaki fidia yoyote hata senti 5. Na wanaosema mzee alikuwa na lugha nzuri sana. Kuna wakati alikuwa anafika Arusha kwenye mkutano, anasema wamesema mzee una gorofa, wamesema mzee una kiwanja kile. Sasa kama unaona yoyote ile ambayo imeandikwa jina la Lowassa kachukue. Hatutaki fidia yoyote. Hili jambo limepiganiwa. Mzee alimleta hapa Kanali Kijuu, alikaa na Malaigwanan ni chini ya mti. Tumesema mambo ya jeshi tunaenda nayo kwa busara, na alikuja kwa heshima yote na lidege likubwa la jeshi kwa baraka za mwenyewe Mheshimiwa Rais. Walikuja wakatua pale Monduli mjini, akaja. Kuna mtu alisema ni mwaka wa siasa. Nadhani tusitumie lugha hiyo. Anapokuja kiongozi wa serikali, kila mtu lazima asikilizwe. Kila mtu lazima wasikilizwe. Lakini cha msingi ni kwamba angalau ameona wengi walikuwa wanasema nini, ameona hisia za wana Monduli, na niwahakikishie, nilikwenda kumsindikiza mpaka pale kwenye helikopta, akasema kwanza tuna mambo mawili. La kwanza malisho. La malisho watu hawazuiwi, wataendelea kulisha siku zote. Akasema la fidia. La fidia tukajenga hoja kwamba hata wanaolipwa hawastahili fidia. Wanaolipwa hawastahili fidia. Kwa akasema na hilo kwa kweli nilikuwa sijalipata vizuri, lakini kwa sasa hivi tunakwenda naenda kuunda tume, uhakiki huu uanze tena upya. Kwa hiyo unaanza upya. Sema niseme hilo. Kwa hiyo lile ni la msingi, nataka niwape amani sana. Niwape amani sana kwenye hilo.
Tunakushukuru wabunge wote wa jimbo wa Tanzania, wanachama wote wa Tanzania. Tunaipongeza mkutano mkuu wa CCM Taifa kwa kumpitisha tena Mama Samia kwa ajili ya kugombea miaka 5 tena. Sisi wilaya Monduli na Malaigwanan tunamuunga mkono kwa 100%. Tunamuunga mkono kwa 100%. Lakini Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu wetu mkuu wa CCM Tanzania, tunapongeza sana mkutano mkuu kwa kumteua pia mgombea mwenza wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi. Tuna uhakika kama kuna miaka ipo ambaye Mungu ameiongoza CCM ni kutuletea Mama Samia na kutuletea Dr. Nchimbi. Tutamuunga mkono, tutawaunga mkono wote wilaya Monduli. Hakuna hata kura moja ya Malaigwanan na wananchi tunayoongoza ambayo itaenda chini. Tuna uhakika itaenda kwa CCM. CCM hatujawahi kuwa wapinzani, wala Malaigwanan hatujawahi kuwa wapinzani. Tena hiyo lugha inaitwa upinzani ni lugha chafu. Tungekuwa tumeletewa hata vyama mbadala, iwe inaitwa vyama mbadala, ingekuwa nafuu, lakini kuita upinzani, sisi Malaigwanan hatujui kitu inaitwa upinzani.